Hapa tunarekodi. Mzee wako unatarajia kuwa nini sasa hivi katika huu uzee? Unatarajia kuwa tajiri?
Sasa hivi
Eh.
Mungu akipenda tupate mali tu basi. Ndio vitu vizuri.
Wewe huwezi kukata tamaa
Huwezi kukata tamaa. Kata tamaa mpaka umekufa.
kabisa.
Kama umepotea duniani ndio unakata tamaa, lakini kama bado unapumua inatakiwa tu ujipe matumaini kwamba ipo siku mimi nitafaidika.
Eh. Usipojipa matumaini.
Basi
Kwa hiyo kumbe kukata tamaa ni ujinga.
usikate tamaa. Ukikata tamaa moja kwa moja tayari umeshapotea. Umeshajipa matumaini ya kukata tamaa, basi we jipe moyo tu, endelea kujipa moyo.
Unawashauri nini vijana?
Mwaka huu labda Mungu atapenda, atanifungulia njia nitapata. Basi unajipa moyo, siku zinaenda. Ukishakata tamaa, kila kitu hutakifanya kwa matumaini, utakuwa umekata tamaa kila kitu.
Kwa hiyo unawashauri nini vijana?
Kwa hiyo ujipe tumaini tu kwamba labda kesho, ngoja nipambane leo, kesho inawezekana nikapata hiki. Hiyo inatakiwa kuwa hivyo.
Cha sana ni kumwomba Mungu
Kikubwa ni kumtanguliza Mwenyezi Mungu
awajali, si ndio?
sana, asilimia kubwa ndio hivyo.
Nashukuru sana mzee wetu kwa kauli yako.
Vinginevyo haipo.
Huwezi kupata kitu.
Hawezi kupata kitu.
Sio kwamba ukilala nyumbani hela zinakuja.
Hamna, haiwezekani. Sijaona kwamba wewe umelala tu au unakaa hapa ukae unamuomba Mungu na huku na wewe unafanyaje? Unajishughulisha, ndio utafanikiwa.
Unajishughulisha. Sio kwamba Mungu atakusaidia umelala.
Umekaa hamna. Yaani unaweza ukafa na njaa pale. Unaomba wewe, mimi naomba Mungu anipe chakula, naomba Mungu anipe chakula. Hufanyi kazi yoyote ile, utakufa hapo.
Utabaki hapa hapo maisha yako yote.
Maisha yako yatabaki hapo, yataishia hapo hapo. Kwa hiyo inatakiwa upambane kadri ya uwezo wako.
Haya mzee, ngoja eti ngoja tukapake rangi. Kama mlivyomsikia mzee wetu katupa ushauri. Hii ni dunia na tunapita. Si unapaka rangi. Tukiwa kwenye ufundi wetu tata tunafanyaga vitu vyetu.